Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO limeomba kuifanyia marekebisho nguzo moja ya umeme katika eneo la Sinza kwa Remi ambayo inadaiwa iligongwa na gari tangu juzi na kusababisha nyaya za umeme kuning'inia karibu na njia ya watembea kwa miguu. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya wananchi wamesema tayari wameshatoa taarifa kwa shirika hilo na walifanikiwa kufika katika eneo hilo, lakini cha kushangaza hawakufanya marekebisho yoyote, badala yake wameiachia nguzo hiyo huku ikiwa na umeme.
Hii hali kusema kweli inatisha, sababu ni siku ya tatu tokea ili tukio litokee, na tulijaribu kuwapigia TANESCO lakini hakuna hatua yoyote iliyofanyika na wala wenyewe hawakufika eneo hili. Hii hali pia ni hatari, kwa sababu kadri inavyozidi kwenda na vyuma vinazidi kuchomoka, ina maana itapelekea nguzo kudondoka na mwisho wa siku inaweza kusababisha shoti.
Hii hali kuhusu nguzo hapa. Bwana, hii hali ni mbaya sana. Kwa sababu kama juzi inatokea nguzo hapa na inaguswa na ile gari ya halmashauri ile ya taka ile. Baada kama nusu saa wenyewe walipita hapa wakacheki issue, alafu wakapita, tujiona kilichoendelea chochote.
Tangu juzi saa 5 nilishuhudia gari ya takataka ilikuwa inarudi nyuma ikagonga nguzo ya umeme. Sijui TANESCO wanakuja hapo wanaangalia, wanaondoka, wanaangalia wanaondoka. Labda wanadhani mpaka kwanza wangeona kwamba ziko chini kabisa ndio wangekuja kuzifanyia kazi.
Tuendelee na Kurasa. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imelaumiwa kwa kuitelekeza barabara ya Dunga inayounganisha hospitali ya Mwananyamala na ile ya Ali Hassan Mwinyi kutokana na barabara hiyo kuharibika vibaya kwa kipindi cha muda mrefu sasa. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa leo wamesema kanisa la Revival lililopo pembezoni mwa barabara hiyo liliiomba manispaa ya Kinondoni ili kuikarabati, lakini manispaa hiyo inadaiwa kukataa, jambo lililosababisha barabara hiyo kuendelea kuwa mbovu na kupitika kwa shida.
Sasa outlet kama haikutengenezwa, unategemea watu wenye magari watapita wapi? Mimi sioni ni kwa sababu gani hata halmashauri au manispaa sioni kwa nini haijachukua jukumu hapa, kwa sababu kama hii ni outlet inategemea lazima, ina maana kwamba inaongeza foleni katika Ali Hassan Mwinyi. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kushangaza, kwa sababu kama ingekuwa ni wiki moja ningesema afadhali. Sasa hivi tunakimbia mwezi mzima.
Hii barabara bwana inaleta maafa makubwa. Sasa hivi magari hapa akipita yanaharibika. Mwisho juzi juzi hapa kuna bajaji moja hapa nusu iwe watu hapa kutokana nini, ilinyesha mvua nyingi, afu ili shimo likawa limejaa maji. Katika kujaa maji dereva akawa amekosea njia, kapita huku, lile bajaji likawa limepinduka, abiria kidogo wakapata damage. Kwa hiyo barabara sasa hivi inasumbua, raia wenyewe hatupiti vizuri.
Hii barabara ina historia fupi tu kwamba hii barabara toka imeanza kuharibika na kanisa la Kinondoni Revival ilivyoona hivyo wakaiomba manispaa watengeneze, lakini manispaa tunavyosikia kwamba walikataa. Baada ya kukataa wakaja kutumwagia kifusi kwa manundu manundu, alafu wakatuachia hivyo hivyo, ni kama wanatuzuia wananchi tusipite.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ikiwa zimebaki siku mbili kabla ya kufanyika kwa zoezi la usafi wa Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa nchi nzima, wakazi wa maeneo mbalimbali ya jiji wameziomba serikali za mitaa kusimamia sheria ndogo ndogo zitakazosaidia kuwakamata na kuwachukulia hatua watu wanaotupa takataka katika mifereji ya kupitishia maji. Wamesema licha ya wananchi kujitolea kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini bado kuna changamoto ya mifereji mingi ya jijini Dar es Salaam kutumika kama ndio maeneo ya kutupa takataka, huku viongozi wa serikali za mitaa wakishindwa kudhibiti hali hiyo.
Kwenye mitaa watu wahamasishwe kana kwamba mataka weke sehemu fulani mtaa unapoingia na gari siku inayofika ifike kwa muda huo huo, kwa sababu wasije wakayaweka ikawa mwezi mzima gari ya taka haijafika maeneo ya Sinza haya.
Usafi ni sisi wenyewe tujifanyie. Unaona? Ukitupa takataka hapa tutatengeza mafuriko. Maji yatashindwa kwenda vizuri, mafuriko yatakuja, maji yatakuja mpaka barabarani. Kwa hiyo tunafanyaje kitu kama hichi? Tunatakiwa tujipange sisi wenyewe kama Watanzania. Tutamuona mpumbavu wote anafanya vitu kama hivi, tumchukulie sheria, tumkamate.
Yaani hapa ni unaona hizi takataka za hapa ni chache, ukizunguka nyuma ni ziko nyingi, watu wanatupia vinyesi kwa ajili kapiga bati. Ni kero kubwa sana kwa wananchi. Tunashauri waje watu watusaidie tu, hawa wakuu waliopo kwenye ngazi za juu waje kufanya utafiti, waweze kufanya hii kitu itolewe, kwa sababu hichi chenyewe ni chanzo moja wapo. Mtaro mdogo, maji ni mengi kupita kiasi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali Usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.